Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Juma Lokole, bado amezidi kuwa mengi sana. Watu wanasema kwamba hawa watu ni wamerudiana. Hawa watu ni kama wanakulana kimya kimya, chini chini, unajua zile. Kwa Juma Lokole hapa maoni kiukweli ni mengi sana.
Kwani nguo hazijafika?
Hazijafika, mimi ameniambia jana. Kuna maana sikuwa najua kama anatakiwa kushoot.
Sasa si wametumia nini schedule yesterday?
Jana kuna nimeenda kutafuta swali imekuja sijaipenda.
But you guys are okay.
Swali mbaya naambia.
Because these days you have your own style. Navaa visuari vikubwa vikubwa and it's just different.
Ah. My brother. Unaona?
T.
Sawa tight. Wakina nani vipi?
Sasa na watoto wako poa.
Wameniuliza.
Hi, Mama Z.
Hi T, how are you?
I'm good. How are you?
I'm good.
Wanasemaje? Si kesho I should spend time with them.
You should, because you promised, and they were asking me. Even now I'm gonna be like, I saw Papa. Why didn't you take us?
Sawa.
You wanted to come.
Kesho basi spend time now. So kesho naondoka. I'll be leaving Tuesday night.
Kweli, are you leaving tomorrow?
Yes, because I have show on Friday.
What time? Kwani unaondoka lini?
Kesho.
What time? But let me know even if they can, I can send the driver to come.
I'm supposed to leave around. Please.
If the mall hapa ni karibu na Sandton, then you just guys just go.
Sawa. Sawa. Sawa.
It's gonna feel so bad.
Sawa, kwa sababu mimi naondoka, sinaondoka.
Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo hapa kila mmoja ana mtu wake, hawa watu wanatuchukuliaje? Lakini huyu akaja akasema watu wote maskini hawana namna. Huyu akaja akasema kwamba bado wanapendana hawa, hapo chini wote panavutana. Huyu akaja akasema pia kwamba Zari bila kuongelewa Tanzania anakuwa kama officialini tu. Pia akaja akasema pia kwamba sio Zari wewe, kwa sababu kwamba kwani anawaombaga mumuongelee. Akaja akasema tatizo wa bongo wengi wamemjua baada ya Diamond Platnumz, sio kosa lake huyo. Kwa sababu kwamba Zari ni maarufu kwao toka zamani sana, sema Watanzania wanashobonaye sana. Kwa sababu kwamba yani hawa wanavutia sana kuangalia wakiwa pamoja. Pia akaja akasema wakina sisi hapo wakina sisi sasa hapo tukiachana utasikia anakomwe kama kichwa cha kichaga. Akaja akasema pia kwamba wanaoumia ni Hamisa Mobetto na shogake Mange Kimambi, wakiona hii wanasonya tu huko alipo. Anasema kwamba hasa akiwa na wale watoto wanawekaga na kikao kabisa, utasikia Mondi kachafua hali ya hewa au Zuchu kachafua hali ya hewa, ili mradi tu wajifariji. Akaja akasema sio Zuhura tena. Anasema kwamba sasa Hamisa Mobetto hapo anaingia kwa namba ipi sasa? Akaja akasema kwamba ila there is a vibe fulani hivi dating a partner wako kwamba dating a partner who speaks English. Akaja akasema pia kwamba nilivyowaona tu wote ni kama wanahisia fulani. Huyu akaja akasema yani Zari ni binti na nusu aisee. Kiukweli mimi nampenda Zari kuliko kapu yoyote ya Diamond Platnumz iliyowahi kutokea. Anasema kwamba sasa hapo kuna kuachana kweli. Akaja akasema kwamba sisi tukiachana utasikia mtu ghafla na kuzushia kuwa huwa unakoroma kama generator la baa. Huyu akaja akasema pia kwamba aila Diamond bwana una sauti nzuri sana. Akaja akasema acha malaya wewe. Kwa sababu kwamba aisee, alafu anaongea na kunyenyekea mbeleni, unaweza kurudiana hawa. Anasema kwamba nawaza Shakibu atakavyojinyonga aisee. Akaja akasema kwamba mkamateni Zuhura Kopa asije akadumbukia mto Msimbazi, fanyeni fast aisee. Kwa sababu kwamba Mondi mbona kama anatia huruma. Akaja akasema hilo mwanamke bwana ni mfano wa kuigwa, anavutia sana. Akaja akasema kwamba ndo uzuri wa kudate na demu mzuri anayejielewa, hata mkiachana siku mkikutana unakuwa na hamu ya kuongea naye, unajisikia comfortable kuongea naye. Sio hawa kwetu kina Shula Makomwe na kina Mwajuma ndara ndefu, ukikutana naye ni full kukunyari tu na misonyo kama yote. Akaja akasema kwamba ila jamani, Juma Lokole na wewe bwana, kila anachokifanya Zanzibar Australia na Diamond Platnumz unajitengesha. Anasema kwamba unajuaje kama Zanzibar Australia eti atupi moja mbili. Yakaja akasema kwamba hawawezi achana hawa, ipo siku isiyokuwa na jina aisee. Anasema kwamba watarudiana. Kwa sababu kwamba ila Diamond Platnumz anadeka sana mwenyewe. Kwa sababu kwamba yani hawa watu bwana, jamani, wanapendana sana. Ona Diamond Platnumz anavyodeka, mnapendezana kiukweli.
Akaja akasema ZARI the Boss Lady azeki, mwili unazeeka sauti, kwamba mwili anazeeka kwamba ila ZARI the Boss Lady hazeki mwili anazeeka sauti. Nashukuru sana sauti haina surgery. Pia akaja akasema kwamba Zari ni mwanamke na nusu aisee. Pia akaja akasema kwamba mbona bosi kalegea legea hivyo? Anasema mbele ya Mama T anataka mtoto mwingine ni? Kwa sababu kwamba mzazi mwenzangu popote ulipo, mimi sasa hivi nina hela, nataka tuwe karibu kwa ajili ya mtoto wetu tu. Pia akaja akasema kwa haya mawasiliano ya Diamond Platnumz pamoja na Zari ndio atokee mwanamke aseme sitaki huo unawasiliana na Mama T. I say. Pia akaja akasema kwamba hapo kila mtu yupo hoi na mwenzie, basi tu ndo hivyo. Swaumu binti Kitenge, kwamba Swaumu binti Kitenge alipita. Yeye akaja akasema kwamba mbona kama Diamond Platnumz hamtazami hivi ZARI Boss Lady anakwepa, asije kutazama katika asije akaingia katika ushawishi. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anajifanya ZARI Boss Lady anajishikisha wakati hapo Mondi kashapiga kimoja chap, ZUCHU hana hata mvuto. Mwingine akaja akasema wameachana kweli hawa, alafu ZARI Boss Lady hicho kinguo kavaa kumtega Diamond Platnumz. Pia akaja akasema wanavyoongea kwa kubembelezana burudani na sikiria. Pia akaja akasema kwamba ukishaambiwa talaka ni kwa mke na mume sio kwamba ulishaambiwa talaka ni kwa mke na mume sio baba na mama. Pia akaja akasema pia kwamba kabisa, yani kwa sababu kwamba sio kwa kumtega huko aisee, hawa bado anakulana. Pia akaja akasema Zari ameolewa lakini bado anampenda Mondi. Huo ndio ukweli. Sema wanaishi mbalimbali. Ingelikuwa wanaishi karibu karibu na ZARI Boss Lady anafanya kwamba wangelikuwa wanaishi karibu karibu na kazi wanafanya pamoja kama ZUCHU, anasema kwamba wangesharudiana zamani sana. Unaona bwana. So yeah. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba ila wanaume mzigo kama huo unauachaje jamani? Unaenda kula makwasukwasu. Wanaume hamjui hata nini mnataka. Eti mzigo kama huo unauachaje unaenda kula makwasukwasu.